Habari ya muda huu mpenzi mfuatiliaji, msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Afro-voice TV. Mimi si mwingine ni yule mwakilishi wenu wa mara kwa mara wa Afro-voice TV, Rehema Mutiki, wengine wananiita Rei wa Mwanya. Ya siku ya leo tuna ule mchezo wetu wa maswali ambao tulikuwa nao, tunaendelea nao. Na leo tuna maswali yetu ambayo tumemwandikia kijana wetu, kaka yetu kipenzi ambaye si mwingine ni BIC Rouge. Kutokana na muda tuliona mimi niwe namsomea hayo maswali alafu yeye atakuwa najibu mahali alipo. Ya hapa nitakwenda kumpigia simu alafu nitakwenda kumuuliza maswali baadaye, mengine ya ziada yatakwenda kufuatia huko.
The future is here.
Halo? Halo?
Yes, hello.
Habari yako?
Nzuri, sijui pande hizo mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Mimi ni Rei wa Mwanya wa Afro-voice TV na hivi tuko live.
Mhm.
Ya kabla ya kuendelea na mambo mengine, tungetaka tu ujitambulishe majina na mahali ulipo kwa sasa.
Ah, nina majina mengi.
Ndiyo.
Ya, majina naitwa BIC Rouge, Frapper, Ambiancer, Luma Basoka.
Ndiyo.
Ya, Ministre des Affaires Intérieures.
Okay. Wow, una majina mengi kweli.
Ya, Lukuga, Bududu.
Okay. Labda kwa ufupi tungetaka tujue jina yako kamili na hayo majina mengine imetokana na nini?
Ah, zaidi jina langu la BIC Rouge lilitokana na nilikuwa na wanawake wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, nilikuwa na wanawake wengi na kila mwanamke yule ninayesema kwamba huyu lazima niwe naye.
Ndiyo.
Lazima niwe naye hivyo, lazima anikubalie.
Okay.
Sasa ikawa hivyo, si unajua tena ujana, ile kujiamini, utundu mwingi ya, ya ududu mwingi ya
Ndiyo. Ududu. Ndiyo. Ambiancer.
ambiancere ya frapper.
Frapper. Ah, okay, labda tungejua tu jina yako kamili ni nani?
Ah, jina langu kamili naitwa Feruz.
Okay.
Yeah.
Ah, okay, sawa, labda tusiende mbali. Kuna mchezo wetu wa maswali kama unavyojua, tunaendelea nao. Na niliona kutokana na muda au kutokana na ahadi, niliona tu mimi nione na kusomea hayo maswali.
Mhm.
Tukishamaliza maswali yote afu ndo mengine ya ziada yatafuatia. Au sio?
Yeah, vizuri.
Okay, mi naanza hapa. Kuna swali 10 ambazo tulikuwa tumeziandika. Tukimalizana na hizi basi kutakuwa swali zingine za ziada.
Okay.
Ah, swali la kwanza nafikiri umeshalijibu kwa sababu ilikuwa kwa nini umeamua kujiita BIC Rouge.
Mhm.
Ya swali la pili ni tabia gani ambazo upendaji katika maisha yako?
Mhm.
Ndio.
Unafiki.
Mhm.
Yeah, unafiki, msipendage unafiki.
Unafiki tu.
Yeah, unafiki.
Okay, swali la tatu unaposikia neno 50K uwaga unakumbuka kitu gani?
Ina maana nataka kumaanisha hivi wanavyooana hapa Marekani.
Ndiyo.
Mi niseme ni swala la uamuzi, maana mtu anaoa akiamua na mfuko wake ulivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, ina maana mi naona ni uamuzi wa mtu, kwa sababu thamani ya mwanamke ni mtu yule ambaye anampenda mwanamke ndo anajua kwamba huyu mwanamke wangu naweza nikamtolea ngapi. Kwa hiyo mi naona lipo sawa kwa wale wanaoona kwamba wanafanya vile, kwa sababu wanajua uwezo wao na ni uamuzi wao na wanajua upendo gani walionao kwa wake zao au kwa wanawake zao.
Ndiyo. Okay, asante sana. Labda swali la nne linasema ni tabia gani mbaya ambazo zimeharibisha vijana siku hizi kupitia mitandao?
Sasa hivi mi naona kwamba upande wangu, lakini
Ndiyo.
ya unajua utandawazi umekuwa mwingi, ina maana jamii yetu au mitandao hii mitandao tunayotumia, ina maana watu hatuangalii tena cha kuongea, hatuangalii kwamba hichi ninachokifanya kinapotosha jamii.
Mhm.
Maana kuna vitu unaweza ukafanya ukaona ni kwa ajili yako, lakini kuna wengine wanaigia kile unachokifanya. Kwa hiyo hatuna mipaka tena ya vitu tunavyovifanya, tunashindwa kuelewa hivi vitu tunavifanya kwa sababu ya hiki na kina faida gani na kina madhara gani.
Mhm.
Ndo ile Wafaransa wanaita avantage na desavantage.
Ndiyo. Yes.
Hatuangalie faida na tuseme na madhara, yani tuseme hiyo kama vitu kama hivyo yeah.
Ndiyo. Okay, swali la tano. Ni wasanii gani wa Canada ambao wanakushawishi kupitia nyimbo na mwonekano?
Ah, nisiwe mnafiki, mi sijui kama huko kuna wasanii Kanada, sijui kama Kanada kuna wasanii, sijawahi sikia ya, sijui kabisa, nisiwe mnafiki.
Ndiyo. Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Sijui labda kwa sababu sifuatilii, lakini siwajui kabisa, na sijui labda kazi zao hazipo vizuri, yani haziendi sawa, ndo maana hatuwajui, kwa sababu kazi ndo inawakilisha mtu, ila sijui kama majina ndo yanawakilisha mtu.
Okay. Ndiyo.
Mi najua tu kazi ya wapambane sana ili tuwajue.
Mhm. Okay. Swali la sita. Kwa nini uliamuaga kujiunga na Utaipenda TV usijiunge na TV zingine?
Utaipenda TV ni kwa sababu ni TV ambayo ipo karibu na mimi ya, kwa hiyo nikajiunga nayo na ina maana nipo, yani nipo tu kwenye TV yenyewe yani ya kiivo tu, kwa sababu sijasajiliwa.
Okay. Ndiyo.
Maana mimi siwezi nikafanya kitu ambacho kwa miaka yangu ambayo nimefikia ya nifanye kitu kwa sababu tu ya kujifurahisha kisichokuwa na faida yoyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi sijasajiliwa na Utaipenda TV ya ina maana nipo pale tu kama yani kama najiburudisha ya na ni vitu ambavyo navipenda vya utangazaji au vya content creator, motivation speaker, vitu kama hivyo.
Mhm. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ah, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo naiona kama ile inaweza kuwa nafasi ambayo inaweza kuwa inatupa vitu vyangu kwenye social media ya sababu inafuatiliwa na wengi, vitu kama na hivyo.
Ndiyo. Okay, swali la saba.
Mm-hmm.
Ilikuwa lini mara yako ya mwisho kugusa simu isiyo ya kwako na ilikuwaje?
Mimi sijawahi,
Mhm.
sijawahi, sina tabia ya kugusa kitu ambacho sio cha kwangu. Ina maana sikumbuki labda, lakini sidhani.
Hujawahi kabisa.
Muda mrefu sana na ya muda mrefu, na tena ilikuwa ya mamangu mzazi ya akinituma au nimepigiwa simu njo ya nenda ukanichukulie nini ya vitu kama na hivyo.
Una uhakika? Ndiyo. Mhm. Okay, swali la nane. Nasema, unapenda kuangalia video za muziki au mahojiano ya wasanii na kwa nini?
Mimi kwanza napenda mziki sana.
Ndiyo.
Ya kitu changu kabisa ambacho kinaniburudisha ni mziki.
Mhm.
Na ukiuliza kwa nini, ni kwa sababu niwafuatilie, nijue kiundani na niangalie kipi wanachokifanya.
Ndiyo.
Ya, kwa sababu ukiangalia kabisa kuna watu wanaimba kwa sababu fulani kaimba, lakini ukiangalia kiundani zaidi hana kipaji cha kuimba, ana force.
Ndiyo.
Na wasanii wengi nao wafuatilia utakuta anashindwa kuelewa hiki kitu nakifanya lakini hakiniendelezi mbele, sifikii malengo. Ina maana wanaimba lakini hawana malengo. Kwa hiyo hawaangalii sasa hivi nakosa kufikia kile ambacho msanii anatakiwa akifikie, hacha nibadilishe mbinu mbadala.
Ndiyo.
Yaani anakaa kwenye ile ile njia moja.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye wasanii tunaowafuatilia au tunaowatazamia au ya hawana malengo, inabidi tuwape ushauri wa ziada
Ndiyo. Okay. Swali la tisa. Unafikiri ni nini kinachowafanya wasanii wa Canada wasiwe maarufu?
kazi zao.
Kazi zao. Na ulisema
Japokuwa nimesema ya Kazi za ya.
Na mbele ulisema kwamba haumjui msanii yoyote wa Canada.
Ya, nimesema hivyo kwa sababu siwajui, kwa sababu kazi ya mtu ndo inamwakilisha mtu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama wanafeli, ina maana kazi zao hazipo vizuri, wajirekebishe.
Ndiyo.
Ya, wakifanya, unajua kazi, yani ukifanya kazi tu nzuri, tupo kwenye social media ya mimi masaa 24 nakuwa nipo kwenye social media tu.
Lakini unafikiri wapo? Ndiyo. Yes.
Sasa sidhani, japokuwa sipo sana kivile, makazi mengine inatukabili, lakini mtu anayefanya vizuri lazima utamsikia.
Mhm. Ndiyo.
Ya.
Okay, swali la 10 na la mwisho linasema, je, unatumia mtandao wa kijamii kwa ajili ya kujifurahisha au kuna sababu maalum?
Mimi natumia mtandao wa kijamii kwa sababu ya kuelimisha.
Ndiyo.
Ya, mara nyingi mimi natumia caption ya natumia maandishi sana ya kuelimisha, kufurahisha, kuburudisha kama hivyo, vitu kama na hivyo na kujifurahisha vimo humo humo ndani.
Ndiyo. Mhm. Wow.
Ya,
Okay, hongera sana.
ya.
Okay, niseme tu asante kwa kujibu haya maswali 10. Nafikiri haya maswali 10 yameishia hapa. Sasa nataka niendeleze maswali yangu ya ziada ambayo ninayo kwa ajili yako.
Asante sana.
Okay, kuna sehemu tumegusia kuhusu 50K. Ukasema kwamba sijui kuoa mtu 50K ni maamuzi ya mtu. Sasa swali imekuja. Je, kwa upande wako unafikiri ni mwanamke wa namna gani ambaye anastahili kuolewa pesa nyingi?
Ni mwanamke yule unayeona kwamba unampenda ya na thamani unayoiona kwake ya, kwa sababu wewe ndo unajua vipengele alivyo navyo na mazuri alionayo na faida ambayo utapata kwake.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ile kutolea mwanamke pesa inakuwa kumthaminisha yeye, familia yake na jamii inayomzunguka.
Ndiyo. Mhm.
Yeah.
Okay, labda kwa upande wako BIC Rouge kama BIC Rouge ududu.
Ududu mwingi Lukuga.
Ududu mwingi. Kwa upande wako kabisa waga unategemea kuoa mwanamke wa namna gani?
Mimi kabisa kipindi cha zamani yani sijui kama ulikuwa utoto sijui nini, mi nilikuwa nataka kabisa mwanamke mwenye minyamanyama, yani wanaita siku hizi hao wauni wauni nyashi, ya awe mrefu karangi fulani kwa mbali.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Lakini sasa hivi hii 2025 kaja kukaa chini, sijui ndo ukuaji zaidi mwana ya tuseme tu mwanamke tu niwe nimempenda na awe mwenye akili ya ambaye anajua kwamba kuna leo na kesho ya na ambaye anajua kwamba leo nazo pesa, kesho siwezi kuwa.
Ndio umekuwa sasa. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo ambaye anaweza akanivumilia kwa hali yoyote.
Mhm.
Sasa ya,
Wow, hongera sana, una maoni mazuri.
ya.
Kuna baadhi ya vijana wengi ambao tumeshawahi kufanya nao interview na wengine ambao tunaona tu comment zao mitandaoni wakisema kwamba wao hawapendagi sana kuoa wanawake au wa mitandao kama waimbaji, watangazaji, yani mwanamke yeyote anayependa mambo ya sanaa. Sijui kwa upande wako imekaaje?
Mimi mwanamke yoyote mi naoa, kimradi nimpende kama hivyo jibu ya.
Mhm. Ndiyo.
Sasa hivi mimi mwanamke yoyote, kwa sababu anaweza kuwa mwimbaji asitulie, anakuwa mtangazaji na asiwe ametulia, na huyo unayemwona kwamba labda si mwimbaji, kumbe yeye ndo kiruka njia, ina maana ndo ambaye hajatulia.
Yani hata we. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo swala la kuoa ni swala la bahati na ni swala ambalo linatakiwa umtangulize Mungu.
Ndiyo.
Ya, usiangalie kwa sababu anafanya kazi gani, angalia akili yake ipoje.
Mhm. Ndiyo.
Ya, na, ya.
Okay, labda unaweza kuwa na jambo lolote la kuwajibu wale waliosema kwamba hawawezi wakaoa mwanamke anayependa mambo ya sanaa.
Mi cha kuambia au cha kuwakumbusha ni kwamba mwanamke ni mwanamke tu ya, na mwanamke ni mmoja, japo majina, rangi, ufupi, urefu, lakini angalia tu mwanamke mwenye akili ambaye mnaweza mkafanya jambo kwa ajili ya familia yenu ya leo na kesho.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo usiangalie kwamba ni mwanamke anafanya nini, katokea wapi, kafanya, angalia tu anakupenda, unampenda, ana akili, basi hiyo inatosha tu.
Wow.
Yeah, yeah.
Lakini pia kuna jambo lingine. Niko hapo hapo hivyo. Hapo hapo kwenye second K.
Mm, mhm.
Umesema kwamba mtu anaoa mwanamke wake sijui pesa nyingi ni kutokana na maamuzi yake. Sasa kwa upande wako, huwaga unatamani au huwaga unapanga uoe mwanamke kwa pesa ngapi?
Mimi nitaoa mwanamke kutokana na uwezo wangu mimi, kutokana na uwezo ya mi sitafosi kitu ambacho mimi sina ya.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Kwa hiyo kwa mfano wewe una DK na familia inasema second K, utafanyeje?
Mm. Acha nikukumbushe kitu kimoja, kuoa ishagi.
Ndiyo. Mhm.
Yeah, kuoa ishagi. Kwanza hii kuoa huku inakuwa kama vile sifa, unaenda kuoa hela nyingi afu ndo unataka urekodiwe ili mitandao ijue kama umeoa hela kadhaa au taslimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona pesa, yani kitu kumtolea mwanamke pesa akiishagi na maana naweza nikaweka hiyo 20K baada ya miaka 10 tushakuwa hata na wajukuu, ikaenda tena ukweni, nikaenda ongeza.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo
Ndiyo.
hata niende nitoe 1K baada hata ya miaka 10 tushakuwa hata na wajukuu, mi ndo naweza tena nikataka naenda ongeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tukisema especially sisi Wabembe haikwagi inaisha tena, watakuja kukudai tena utu mwana lunge tataki ulunge utongeza lunge utu mwana watokonde laki vile na vile.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo haishagi. Kwa hiyo ile wanaoa ya sifa unajiua nini, no, ile yenye uko nayo kwanza.
Ndiyo.
Na kingine nitashauri tu wa wazazi wetu, ile ambayo mke wako anayo pokea ile, na yeye ni binadamu na anajua iko na mtoto wa watu ya, lazima yeye mwenyewe ajiongeze, ajue kama niko na mtoto wa watu, acha niende niongeze.
Ndiyo.
Lakini hii inakuwa kama mna force.
Mhm.
Mi kuna muda naona kwamba ndo inakuwa kama ndo inavunja ndoa, yaani unachukua mtu afu huku roho haijaridhika, yaani unamuoa huko kama unamlipiza hivi, unasema ah, nilikuoa hela nyingi, yaani unashindwa kuonyesha ule upendo, unaishi kwa visasi ndani yako.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo inakuwa kama hivyo.
Ndiyo. Hivi kwa upande wako kuna madhara gani na faida gani za kuoa mwanamke pesa nyingi?
Mm. Madhara ni hapo hapo, ile ya walio wengi akioa hela ambayo yeye hakuwa nayo. Kuna wengine wanaenda kopa, wanaingia kwenye mikopo nini. Madhara ipo kwenye upande wa kufanya kitu ambacho haukuridhia, inapunguza upendo na watu wanaishi kwa visasi ya.
Ndiyo. Mhm. Na faida?
Faida sidhani kama mimi naweza elewa faida sana kutokana mimi sijaoa au mimi sijawahi wekeana hiyo hela ya, ila faida ipo kwa sababu umemsamanisha ule mwanamke na familia yake na jamii inayomzunguka kwa sababu huwezi kaa na mtoto wa watu bure
Mhm. Ndiyo. Okay.
yeah.
Okay, asante sana kwa maoni yako, ni maoni mazuri sana. Labda una jambo lolote la kuwashauri vijana, wanawake kwa wanaume, lakini pia wazazi wanaopanga hizo bei.
Upande wa sisi vijana, kwa vijana wenzangu tupambane, ya tupambane, tupambane kwa sababu ya kazi ndo kila kitu.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Ukiwa upambani utaona kila kitu ni kigumu ya, kwa sababu pesa ndo mtatua maneno.
Mhm. Ndiyo.
Ya tupambane, hakuna kinachoshindikana.
Wow.
Vijana walio wengi tunafeli sababu mara unaenda steti, mara mademu wengi. Kwa hiyo Unapokuwa na mademu wengi lazima wote utawaonga, lazima wote utaspendi pesa uende umwangalie, lazima kule unapokwenda kumwangalia umpelekee mazawadi, na hivyo unaspendi hela.
Ndiyo.
Na unapokuwa na mademu wengi lazima uonge, na kila mtu anakuja na gharama yake.
Ndiyo, ndiyo.
Ya, tukienda kwa wazazi, tusifosi vijana au wasifosi vijana wao au sisi vijana wao kutukandamiza kwa mali ya ile pesa tulionayo wapokee taratibu, tunaenda malizia kuoa hainaga mwisho.
Ndiyo. Ndiyo. Mirei wa Mwaya, natamani nijue, je, kwa sasa hivi kaka yetu BIC Rouge Frapper Udud Ndome wa Basoka ko célibataire au iko en couple na anapanga lini labda tutegemee kupata demai?
Kwa sasa mi sijawahi kuwa single.
Ndiyo.
Ya, nipo mahusiano lakini ambayo mimi yani niseme upande wangu mimi ambayo sijui yanahusiana na nini.
Ndiyo.
Ya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye tuseme 2024 nilikuwa mtu wa wanawake wengi na mpaka sasa hivi sijui kama nilipendana na wangapi na wangapi tuliachana, kwa sababu wanawake walikuwa wengi na wengi waliokuwa wanakuja kwenye maisha yangu au kwenye wengi ambao nilikuwa naingia kwenye maisha yao ni watu ambao walikuwa na malengo ya kutaka kuolewa, yani anataka mudeti miezi 6 7 ya na kitu ndoa.
Ndiyo. Na muoane.
Sasa mimi nikawa sina hiyo mipango ya, ila sasa hivi nimebadilika ndugu yangu, nimebadilika muda huu ndo napanga sasa, ndo najitafuta tafuta nipate mwanamke ambaye atatulia kama ambavyo nimetulia sasa hivi.
Ndiyo. Wow.
Yeah. Lakini kitu ndoa siwezi tangaza sasa hivi kwa sababu niseme nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini.
Okay. Kuhusu ndoa tuitamani pia tujue kwa sababu umeshatangaza. Mtu akiamua kutangaza yuko kwenye mahusiano, uwage inamaanisha kwamba siku ni siku, tutaenda kwenye sherehe.
Ndio maana nimesema nipo mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini, sababu mimi kichwa changu hakijakaa sana vizuri kwenye swala la ndoa, ndio maana sijafocus sana na mapenzi, sababu nikifocus nitakuja kuingiza mtoto kwenye yale mahaba. So, unaona ananipenda sana, anataka BIC Rouge nichukue, na mimi sijawa na hiyo mipango. Kwa hiyo swala la ndoa nitafikiria, halijakaa akilini, kwa sababu mi naomba tu ndugu zangu mpate kuniombea. Sasa hivi mimi sijawaza kuoa, mniombee, sababu naona kama na pepo huu mwaka usiishe, bado upo mwanzoni. Yeah.
Okay. Labda BIC Rouge kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano na binti wa namna gani? Kwa sababu ulisema binti yoyote ule unaweza ukaenda naye. Sasa tunataka tujue uko na ule mpenzi wa mambo ya sanaa au vipi?
Hapana, hapo napata na kigugumizi maana Areba mwanya utaniharibia mambo wewe dada.
Pole sana.
Anyway, tuachane na hilo swala tu. Mi nipo single, nipo single.
Upo single?
Jimbo lipo wazi, wa kuni DM ani DM tu.
Hapana, BIC Rouge.
Dadangu, mbona uamini? Kwa nini?
Kwa sababu mwenyewe umeshatangaza kwamba uko kwenye mahusiano na mwaka wa 2024 ulikuwa na wanawake wengi, lakini kwa sasa hivi umeshamchagua mmoja ambaye unategemea siku moja utualike kwenye sherehe.
No, kama umenielewa vizuri, nimesema nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Ina maana upo kwenye mahusiano kwa sababu kama vile unajiburudisha, lakini haupo serious.
Oh.
Kwa hiyo sidhani kama ni busara sana mimi kulitangaza ama kutangaza ambao niko nao au ambao niko naye, kwa sababu sipo serious labda naye, kwa sababu nipo tu kwa kujifurahisha, lakini labda sijapata yule ambaye nampendaga ama yule ambaye naona kwamba ana akili ambayo tunaweza tukajenga maisha.
Okay. Ila BIC Rouge, Ududu, Frapper, Watu wanavyokujua, mtu mwenye busara zake.
Yeah.
Kwa nini uamue tu kuwa kwenye mahusiano lakini hauna malengo nayo?
Ndio maana sasa hivi nataka niyavunje ya na naisha yavunje.
Uri. Asante sana, mimi ni Ray wa Mwanya na umenisikiliza nikiwa ndani ya Afro-voice TV. Nyuma ya kamera tulikuwa na Frankie Production. Sina la ziada na wapenda sana. Bye bye.